Karibu Fatuma, ujambo?
Jambo. Shikamo.
Haya. Nini tena huko kwangu?
Shangazi, nisaidie. Kule nyumbani kaka kanipiga na kanifukuza. Sina sehemu pa kwenda shangazi.
Fatuma, mimi siwezi kukaa na nyie. Mimi na baba yenu tulikuwa kama paka na chui. Na alisema kabisa hata akifa nisije kwenye msiba wake. Na nisije nikachukua mtoto wake hata mmoja nikakaa naye. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa na wewe Fatuma. Siwezi kuchukua mtoto wake hata mmoja kiufupi.
Shangazi nisaidie, nionee huruma. Sasa mimi nitaenda wapi? Isitoshe kaka kashanifukuza, sina sehemu pa kwenda shangazi, nionee huruma.
Nimesema siwezi kuwasaidia na siwezi kuwa karibu na nyie. Haya. Naomba uende kwenu. Nenda kwenu.
Kwa kweli. Yote haya kwa sababu baba hayupo. Ndio maana kaka amenigeuka na Leila anazidi kunichongea. Isitoshe shangazi ameshanikataa. Nitaenda wapi Mungu? Hey, Mungu nisaidie. Sina mtu mwingine wa kunisaidia ambaye yoyote ataweza kunisaidia shida zangu. Sijui nitafanyeje. Sijui nitafanyeje. Aha. Inanibidi niende kwa rafiki yake shangazi, Mama Juma. Huenda atanisaidia maana ana roho nzuri sana. Nyumbani siwezi kurudi tena.
Una shida gani?
Dada, shikamoo.
Hiyo shikamoo yako sitaki kuiona. Hiyo shikamoo kampe kakako. Tena usinizoe, naomba utoke hapa, sitaki kukuona.
Dada samani, kwani mimi nimekukosea nini? Mimi niko hapa kwa ajili ya kumtafuta dadangu tu.
Tena wewe na huyo kaka yako lazima niwapeleke polisi. Na maana mnataka kunizoea sana, mnataka kunipanda kichwani.
Polisi? Kwa nini?
Kwanza huyo kaka yako kaniletea vurugu kwenye biashara yangu. Kingine katishia kunibaka. Sasa nasema hivi, nyote nyie mtawafeka ndani, nitawapeleka polisi.
Ila dada, mimi huko sihusiki. Tena tu ngoja niondoke. Ila nakuomba sana, kama utakutana na dadangu mwambie arudi nyumbani.
Na hata kama nikimuona siwezi kumwambia arudi. Tena toka hapa.
Sawa, we niache tu na ushamba wangu. Ila tunamtaka ndugu yetu.
Wewe ndugu yenu mimi ndio nilimficha. Kwanza niondelee kelele, kwenda huko.
Karibu. Fatuma, vipi?
Shikamoo shangazi.
Marahaba, karibu.
Shangazi, mimi na shida.
Shida tena? Haya, pita ndani tuongee hiyo shida. Karibu mwanangu. Karibu anti yangu Fatuma. Jisikie upo nyumbani. Karibu. Wenzako hawajambo?
Hawajambo. Lakini shangazi, mimi na changamoto.
Changamoto gani Fatuma?
Shangazi, naomba niishi hapa kwako hata kusaidia kazi za ndani.
Lakini si unaishi na ndugu zako wewe Kibula na mwenzie Leila? Au kuna shida gani tena?
Ndugu zangu hawanipendi, naona amenichoka pale nyumbani.
Kwa anti yako umeenda?
Nimeenda, Ameniambia hana cha kunisaidia.
Sawa, basi karibu. Ulale hapa leo mpaka kesho asubuhi tutaongozana kwenda nyumbani kwenu nikajue nini tatizo.
Asante shangazi.
Sawa, basi karibu. Mjomba wako kaenda kazini, akirudi nije kumuelezea tumepata mgeni wa dharura. Umekula lakini?
Hapana, sijala.
Ngoja nikakuandalie chakula.
Ah, afadhali tu kaka nimekuona.
Vipi tena?
Wewe acha tu. Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Si jambo.
Vipi, mbona kuona uko juu juu?
Namtafuta dadangu na pamoja na kakaangu Kibula. Haujawaona?
Mimi sijaona, kulikoni?
Dada ametoroka nyumbani. Na kaka Kibula akasema yeye anaenda kwa Mama P, lakini nimeenda wanasema tu alienda kuanzisha vurugu na akaondoka. Lakini muda sasa umepita. Mpaka sasa hivi hawajarudi nyumbani. Sio yeye wala huyo dada.
Ila wale ni watu wazima. Watarudi tu. Acha kuhangaika kutembea mtaani, wewe acha kufanya rudi tu nyumbani kwa asubuhi nyumbani.
Ina maana watarudi?
Watarudi tu. Hata mwenyewe nikiwaona utaambia kama unawatafuta.
Basi sawa, asante. Ah, kaka.
Rafiki yangu bwana kazi kweli. Da. Sababu ndio baba, yeye ndio mama, kajua dogo zake. Nampa pole sana kwenye kupambana ndio wategemea ndogo zake.
Oh, ni mke wangu.
Mume wangu huyo. Karibu.
Asante mke wangu.
Karibu mume wangu.
Ah, asante mke wangu.
Karibu.
Asante mke wangu. Asante.
Vipi za kazini?
Safi mke wangu, salama kabisa.
Salama, pole na kazi mume wangu.
Asante za hapa.
Ah, hapa tupo buheri kabisa, sijui nyie.
Si salama kabisa. Nashukuru nirudi salama.
Haya, na mimi nashukuru kwa kukuona mume wangu. Unakula kwanza au unaoga kwanza?
Ah, mke wangu mimi nimeshapitia kwenye kikao, nimeshakula. Kwa hiyo ngoja nipumzike kwanza, nikishamaliza kupumzika nitaenda kuoga.
Kikao kweli au nyumba ndogo?
Kweli mke wangu nimepitia kwenye kikao.
Mume wangu. Nimekumbuka.
Uh-huh.
Tuna mgeni wa dharura kidogo.
Nani tena?
Unamkumbuka yule binti wa marehemu Baba Kibula, Fatuma?
Ah, okay, namkumbuka. Yes.
Amekuja. Anadai kwamba kwao kuna matatizo. Ana migogoro na ndugu zake. Kwa hiyo mimi nilichomwambia, kwa sababu muda ulikuwa umeenda, nilichomwambia alale hapa. Kesho asubuhi tutaongozana mimi na yeye nikajue tatizo gani tuweze kuwasuluhisha. Unajua mume wangu wale watoto yatima.
Kwa hiyo yuko amepumzika. Sawa mke wangu. Ni kweli kabisa mke wangu.
Haya basi wewe utaendelea na mambo yako, mimi ngoja nikapumzike alafu then.
Basi sawa mke wangu.
Ah, sawa, haina shida.
Hamna wasiwasi.
Karibu kijana.
Asante boss.
Mbona uko peke yako?
Ah, bwana dharura boss.
Dharura ipi tena? Mbona dharura ya ghafla?
Kwa kibao kapotewa na mdogo wake boss.
Ina maana kutakuwa na userious wa hii kazi kweli? Huyu kijana yuko tayari kufanya kazi na mimi na ataweza?
Ndio boss, afu kasema vile ataweza hata kuchinja mtu.
Safi sana. Hayo maneno natamani niyasikie mwenyewe kwa masikio yangu akitamka kwa kinywa chake. Sasa basi, nakuagiza nenda kampe ushirikiano kumtafuta huyo mdogo wake. Akimpata uje naye sasa huyo kijana ili niweze kumpa kazi. Nataka vijana kama hawa.
Nakuaminia sana kwenye hii kazi. Unaweza kwenda.
Sawa boss.
Hamna shida.